2019, mambo vipi?
Safi safi.
Mzee, una fujo hatari.
Amna, Mungu mwema, mambo yanakwenda sawa kiukweli.
Mambo ni aje?
Yeah.
Umetangazwa mshindi 2019, safari mpya ya muziki wa Bongo Flava, kijana mpya kwenye muziki wa Bongo Flava umetambulishwa rasmi. Huu uzito unauzungumziaje kwanza?
Kiukweli mimi naona kama yani katika mitihani ambayo nishakufanya yote, nishakufanya mitihani huko shuleni, mingine nikafeli, mingine nikafaulu, ila huu ndo mtihani mgumu kuliko mitihani yote. Na ni kwamba umetambulishwa kwamba wewe ndo mshindi, umetambulishwa kwamba wewe ni msanii, okay sawa. Nini ambacho unaenda kukifanya? Kwa kiukweli mi akili yangu muda mwingi nakaa nikifikiria sana kulifikiria hili. Kwamba tayari watu wanatamani sana waone mimi nafanya nini. Je, mimi nataka nifanye nini kwa watu? Naam.
Kulikuwa kuna washiriki wengi afu kila mmoja kwa anasema ule mwaka ulikuwa una vichwa. Ulistahili mwenyewe ukasema kwamba mimi nastahili kuchukua ili taji ama kuna mtu mwingine ulimfikiria anaweza akachukua?
Mimi huwa napenda sana ku appreciate kile ambacho mtu anafanya, ambacho mwenzangu anafanya. Na kama mmefuatilia vizuri kwenye akaunti yangu ya Instagram kuna kitu nimeposti. Yaani huwa napenda sana ku appreciate wale watu ambao tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Kwa mfano, mwaka huu kiukweli mimi nilistahili, mwingine yule alistahili, wale wote mpaka top 20 wote walistahili. Na hata ambao hawakufika top 20. Huu ni wakati unakuwaga ni wakati wa Mwenyezi Mungu tu. Unakuwaga ni muda ambao labda Mungu yeye anakuwa ameupanga. Kwa kila mtu alikuwa anastahili kwa sababu kila mtu alikuwa yuko vizuri. Sema ndio hivyo Mungu alikuwa amepanga labda mimi niweze kuchukua. Kwa kiukweli mimi naweza kusema kwamba kila mtu alikuwa amestahili pale kwa sababu everyone alikuwa yuko vizuri, alikuwa anajua nini anakifanya. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Yaani nipo ndio nafanya vizuri, unajua unafanya unaona unashangiliwa, unafanya mwingine kashangilia. Unafanya usijui kafanya hivi, unafanya mwingine kafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa inanipa uoga kidogo. Lakini mimi naamini sana maisha ya mwanadamu ni sini. Nikisema sini ni kama maigizo, ni kama tuko tunaigiza. Tumeshapewa sini yetu na Mwenyezi Mungu kwamba iperform, kwa hiyo ni wewe tu kuvaa uhusika. Kwa hiyo ni Mungu anapanga kila kitu.
Nani alikuwa mbaya kuliko wote kwenye ile list? Wengi walikuwa wazuri, lakini honesty, wewe mwenyewe mtu ambaye ulikuwa unamuogopa ni nani?
Ni kiukweli wale wote ambao wamefika top 5 kila mtu nilikuwa namuogopa kwa upande wake. Huwezi amini.
Lakini yupo mmoja ambaye alikuwa anasema huyu jamaa huyu, yani huyu alikuwa anamfikiria asipochukua huyu jamaa huyu.
Hapana. Siwezi nikaongelea kwamba kulingana na watu walivyokuwa wanaona kwamba huyu atachukua huyu atachukua, hapana, hiyo haipo. Kwa sababu tayari watu washaongea kwamba kuna mtu alishamtabiri kwamba atachukua na hajachukua, nimekuja kuchukua mimi ambaye inawezekana hakumtabiri. Kilichopo pale ni kwamba kila mtu alikuwa na uwezo wa kufanya na kila mtu alikuwa na uwezo wa kuchukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi nikasema nilikuwa na mtu special ambaye nasema kwamba huyu atachukua kwa sababu watu wamesema atachukua au kwa sababu mimi nimeona atachukua. Hapana, vitu vilikuwa vinabadilika anytime. Yaani muda wote kitu kinabadilika. Kila mtu pale nimeshakwambia wale top 5 wangu, Patricia alikuwa Patrick, alikuwa Leonard, alikuwa Frank pamoja na mimi ndo tumekamilika watano, wote walikuwa wako vizuri. Na wote tulikuwa tuko vizuri. Kwa kila mtu mimi nilikuwa namwangalia huyu anaweza kabadilika saizi.
Okay. Kuna wakati ulikata tamaa kabisa ndani ya mashindano?
Kiukweli kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu pia ameshanigea. Waga sipendi kukata tamaa au kukatishwa tamaa na mtu yoyote au na kitu chochote. Waga naamini sana katika kile ambacho nakifanya mimi kwamba ni bora nione nimeshiriki, nimefeli kabisa au hicho kitu nimekifanya nimekufa. Hapo ndo inakuwa mwisho wangu wa kukata tamaa, wa kukifuatilia hicho kitu tena. Kwa kukata tamaa inakuwa ni ngumu.
Siku ngumu kabisa ilikuwa ni siku gani kwenye mashindano kwa ujumla mpaka finali?
Siku ngumu ilikuwa ni siku moja tu. Japo zishakuwepo siku ngumu huko, ila haziwezi kuwa ni siku ngumu sana kama hiyo siku ngumu ambayo ilinipata. Kesho ilikuwa finali nikaumwa sana leo. Yeye ndio ilikuwa siku ngumu sana kwangu, nilimuomba Mungu sana. Na inawezekana nilimkufuru kwamba Mungu inakuwaje? Mbona sielewi. Inakuwaje mimi naumwa kiasi hiki afu kesho ndo finali? Na tuko mwishoni, lakini namshukuru Mungu pia alinidhihirisha kwamba yeye yupo.
Nini zaidi ulikuwa?
Afu mwisho wa siku inabidi tuweze kumwangalia yeye pia kwa muda mwingine. Unaweza kuwa unajua kuimba sana lakini ukaumwa ukashindwa kuimba. Kwa hiyo mwisho wa siku Mwenyezi Mungu tum appreciate kwa kumuomba, kwa sababu yeye anaweza kukupa pumzi leo akakunyima kesho. Kwa hiyo yule ndo ambaye nilimuogopa sana, na ni siku ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu niliumwa, nilikuwa siko poa kabisa, nilikuwa nashindwa kutembea kabisa.
Kutembea kabisa.
Ilikuwa shida sana, malaria ilinipiga. Ya, lakini namshukuru Mungu niweza kupona. Japo nilikuwa nafanya zile show finali, sijapona vizuri, lakini nilikuwa tayari mimi nimeshapona. Kwa upande wangu nilikuwa naona nimeshapona. Kwa sababu nilikuwa na hali mbaya zaidi before hiyo siku ya nyuma ambayo ndo leo finali kesho. Kesho siku ya finali namalizia sindano ya mwisho. Ambayo nilikuwa nachoka kwa sababu walinipa sindano za masaa. Kwa hiyo nilikuwa niko vibaya sana siku ya nyuma. Ile siku ya finali nikakuta ni afadhali, yani hata naweza nikakaa hata nikasimama. Nilishukuru sana.
Kuna mtu yote alikushauri usiende kwenye mashindano kutokana na hiyo hali, madaktari, ndugu?
Hamna ambaye alinishauri kwamba nisiende kwenye mashindano wala ndugu zangu baada ya kuumwa. Kwa sababu pia na wenyewe waliamini katika Mwenyezi Mungu na niliwaambia waamini katika hilo. Wasipende sana kuweka negativity kwenye kila kitu kwamba usiende kushiriki inawezekana ukashindwa. Maana wanamaanisha kwamba mimi naweza nikaumwa mpaka siku ile. Hapana. Kwa hiyo niliwapa moyo pia wakaweza kunitia moyo. Yeah.
Mashindano yalikuwa na mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana ni issue ya Hamisi. Hamisi toka siku ya kwanza amekuwa zile mbwembwe zake na nini. Ndio yenyewe ndani mlikuwa mnamchukuliaje kwanza Hamisi?
Huyo ni dogo. Hamisi ni dogo. Ni Douglas ambaye amemaliza form 4 juzi, mimi form 4 nimemaliza sijui 2014 huko. Yule ni mdogo wetu ambaye tulikuwa tunaona ni kawaida na ni wakati wa mtu unakuwa umefika. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa ni wakati wake kwa kile kipindi na ile nafasi aliyoipata ndo alideserve kuipata. Kwa alikuwa mdogo tu, tunashauriana fresh, mambo yanakwenda. Na Hamisi mpaka sasa mimi rafiki yangu tu fresh. Tuna chat, tunaongea, bro uko wapi vipi? Kuna ngoma ya Betu Chore, okay poa, maana mimi naandika pia. Nikamwambia hey bro sasa vipi kuna ngoma yetu Chore hivyo. Kwa mimi yule ni Douglas na rafiki yangu. Yeah.
Zile kelele zilikuwa ziwapi pressure ndani?
Pressure ni lazima upate kwa sababu pia na sisi tulikuwa ni washindani kwenye shindano ambalo na yeye ni mshindani, afu na ni mshindani ambaye alikuwa anafanya vizuri kwa Watanzania pia na kwa majaji pia walikuwa wanamuona anafanya vizuri na yeye alikuwa anafanya vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa inatupa pressure kabisa kwamba udogo yuko vizuri afu anafanya vizuri, sisi tunafanya nini? Kwa hiyo kiukweli lazima uwe na pressure. Mtu ambaye unataka kitu lazima uwe na pressure, au simaanishi hiyo pressure ya kwamba una panic, lazima uwe una hofu. Siku zote ukiwa hauna hofu na kile kitu unachokifanya, lazima utakifanya kwa mazoea afu utafeli. Ila ukiwa na hofu utakuwa unahofia nisifanye vibaya, kwa hiyo utakuwa unaandaa mbinu zingine za kukifanya kile kitu kiwe kizuri zaidi, kitu chako. Yeah.
Kama kuzungumza, mmeshakutana na Hamisi tayari baada ya mashindano, kama mlivyosema alikuwa amekupigia yani mchore project, mfanye project pamoja?
Sijakutana naye uso kwa uso kwa sababu pia alikuwa na project zake alikuwa anazifanya. Nadhani hapo juzi kati mmeona ameshaachia ngoma yake, ni appreciate sana. Tumeongea tu kwenye simu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sipo, kwa ndo nimekuja da juzi, tumekuja tu tumepitiza mbugani wapi huko sijui, kwa sijaonana naye ila nawasiliana naye kwenye simu na soon naweza nikaonana naye. Yeah.
Okay. Lakini unamuona wapi kutokana na zile na zake kukubalika kwake?
Anakuambia siku zote unapopata fursa, anakuambia if you get a chance kill it at the maximum point. Yani kama unapata nafasi basi itumie ile nafasi sana. Yani achana na kuitumia tu. So use it, kill it at the maximum point. Kwa hiyo yeye kwa ile nafasi ambayo ameipata akiweza kuitumia vizuri zaidi atafika mbali. Yeah.
Mashindano yameisha na mshindi unapokea kitita. Bila shaka uko vizuri na umejipangaje sasa kwenye hili la kuipeleka talent ya Meshack mbele zaidi?
Hela ambayo napewa, Watanzania wajue kwamba kwa mfano hela ambayo mimi napewa na nadhani soon kesho kutwa tu hivi naenda kuandikishana mikataba yote ambayo inaisha milioni 50 yote tuone imeshaisha.
Hela haijatoka bado.
Mikataba, yani hela ipo lakini sasa wanakupaje hela bila mikataba yote haijaisha? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa ni mikataba ile yote iishe, hela yako imegharimu hivi yote iko hivi. Hela ambayo napewa mkononi moja kwa moja milioni 20. Lakini
Lakini bado haijatoka bado.
Hiyo hela ipo.
Mchakato bado.
Ni sisi tu kwa sababu kama nimeshaongea before kwamba tulikuwa na tour nyingi. Hizo tour tunapumzika kidogo akili. Unaweza ukapata hela hapa sasa hizi ukachanganyikiwa unafanya nini. Kwa hiyo ni hivyo, tutulize akili, hela naipata soon. Lakini ambacho nataka nizungumzie kwenye hiyo hela kwamba milioni 20 sio hela nyingi sana na sio hela ndogo sana. Sijui unanielewa. Milioni 20 sio hela nyingi sana na sio hela ndogo sana. Ukiwa ni mfujaji mzuri wa mali ni hela ndogo sana.
Siku mbili tu imeisha.
Ni hela ndogo sana kwa mtu ambaye ni mfujaji wa mali anajua
Tozi za kutosha.
Mambo mengine mengine hayo. Ni hela ndogo sana lakini kwa upande wangu mimi na Naweza nikasema kwamba kwa sababu ni mziki ambao umenipa hiyo hela na ni talenti yangu ambayo imenipa hiyo hela, lakini bado talenti yangu mimi siamini kwamba kila mtu ananijua mimi. Siamini hivyo bado. Kuna wanaonijua lakini kuna ambao wasionijua, na natamani sana wale wasionijua waweze kunijua, wanijue kwa mema, lakini si ndivyo? Ile milioni 20 yangu nikisema kwamba okay, niko kwenye lebo sawa, lakini
Ingia yani pap.
Okay, kuna vitu vingine extra ambavyo mtu lazima uanze kuongezea, kwa sababu kama msanii au kama mtu ambaye unaipenda kazi yako lazima uwe na vitu vingine vya kuvutia wateja. Ndio maana nakwambia mnaweza mkawa mnauza nyanya watu 10, lakini wewe ukawa ni mjanja kidogo ukachukua nyanya ambazo zina pembe 4 zikavutia zaidi. Kwa hiyo itasababisha mimi hiyo hela ni kwa ajili ya kufanya talent yangu iweze kung'aa na kushaini zaidi. Ndio ambayo ndaweza kuitumia hiyo hela, sio ya bata wala nini. Yeah.
Kwa hiyo 20 yote, milioni 20 yote uwekeza kwenye muziki wako.
Inabidi nifanye hivyo kwa sababu hiyo milioni 20 sio faida. Hiyo ni kama mtaji brother. Siwezi nikaanza kusema hiyo milioni 20 naenda kujenga nyumba, nakuwa ni muongo. Unajenga nyumba gani? Ah, nikishajenga nyumba nini kinafuata? Kwa ndo nakuwa nimeacha muziki naanza kupangisha nyumba au nikanunue sehemu ya kulima nikalime, kwamba naacha muziki naanza kulima? Hapana. Hiyo shamba langu ni muziki. Nimeshapata mtaji kwa kiasi chake hicho. Inabidi niufanye huo mtaji ukue, ukue, uanze kuniingizia faida ambazo ndaanza kujenga hiyo mijengo sio na nini. Ndio inavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Baada ya kusikia tumeshinda, bila shaka watu wanajua pesa zimeingia. Usumbufu wa hapa na pale, si unajua haukosi, watu wanakusumbua sumbua?
Sio kusumbua. Mimi sidhani kama watu wakiwa wanafanya hivyo wanasumbua. Ni sawa. Na binadamu ndo tulivyo.
Unajua ukipata hela, ukionekana umepata deal ile, watu bana vipi, uko vizuri wewe.
Binadamu ndio tulivyo. Hata mwenyewe ni ankuwa rafiki yangu amfanya hivyo, mwenyewe ningemconsult vipi sasa tunafanyaje? Japo nakuwa naelewa nini. Na unajua kuna mtu anaelewa hiyo hela ina kazi gani na anaelewa kabisa hata wewe kwenye hiyo hela unaweza usile bata hata nusu kwenye hiyo hela, lakini akakuconsult sasa, mwanangu vipi, tuma hata 10,000. Na wakati wewe unawaza unakuta una milioni 2 hapo, unawaza nikitoa 10,000 hapa ndo nishaishi. Yeah. Kwa hiyo ipo, ni binadamu tulivyo na tutabaki kuwa hivyo binadamu. Sisi ni binadamu. Yeah.
So sasa hivi una management bila shaka. Tuliona kwenye account yako pia, na nadhani ulikuwa nayo kabla ya ushindi.
Management mimi nishakuaga nayo mapema sana. Timotion Music ndo management yangu ambayo ilinifanya mimi nikawa Mesha Amazing Mbeya, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana na kuwashukuru pia watu wa Mbeya. Mbeya kidogo watu wananielewa kwa kiasi chake. Yaani Mbeya ukisema Mesha Amazing basi watakuonesha Mesha Amazing ni nani, management yake au uongozi wake uko wapi. Kwa ule uongozi uliweza kunifikisha pale ambapo nilikuwa napataka kwa mkoani. Kwa hiyo nilikuwa na management before ambao ndio hiyo mpaka saizi ni watu kama wanaonishauri saizi, ila for this time niko kwenye another step. Kwa hiyo I have to, inabidi niende viral zaidi. Kwa hiyo saizi ndio niko naangalizia ambacho kinaendelea, basi kitafuata.
Okay.
Yeah.
Nirudi kwanza kwenye namna, kwa sababu wasanii wengi ambao wanatoka kwenye ushindi wa BSS wengi wanayumbaga na nini, wengine wanapotea, lakini bado wanabaki kwenye ramani kibiashara na hata kimaisha yao yanabadilika kwa ujumla. Wengi tumeona kuna Kala wamefanya vizuri, lakini wamepitia BSS, wengi kuna Peter Msechu, wengi wamefanya vizuri. Na baada ya pesa kuisha watu wanasemaga msanii huyu hakupewa na nini na nini. Kwenye mpango wako matumizi umesema ni branding ya muziki wako. Kuna vitu ambavyo umefikiria kuvifanya kwa ndani ya muziki wako? Utafanya nichi, utafanya branding, unaifanya ya nini milioni 20?
Cha kwanza ambacho natakiwa tukielewe kwamba mimi naweza nikawa ni mshiriki ambaye nasema kwamba naishukuru BSS hata kama wasingenipa hela. Lakini nini walichonipa ni kwamba pale kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kingine ni kwamba BSS ya mwaka huu imeweza kuangaliwa na watu wengi sana, sijui kwa nini imetrend sana, imeangaliwa na watu wengi, au watu ambao nimewapata mimi sikuwa nao before, na hata followers ukiangalia wameongezeka kwa wingi. Mimi nimeanza BSS kule Mbeya, tumekimbizana akaunti moja, nilikuwa na akaunti ya kwanza kabisa ikapotea, sijui nini zikafanyiwa nini, ilikuwa na followers book, nikaanza upya ikawa na followers 600. Kwa hiyo mimi nimekuja BSS na followers 600, lakini saizi mpaka nakuja kumaliza saizi na followers sijui mia, sijui wangapi, 30 na ngapi huko K. Hiyo hapo ambacho nimekipata kile ni kitu ambacho mtu anaweza kachukulia simple tu kwamba yeye ni followers, lakini hapana, wale ni watu na zile ndo hela zenyewe. Kwa mwisho wa siku mimi naweza nikashukuru BSS kwa upande huo kwamba wameweza kunipa hicho kitu ambacho ni platform. Platform mimi kwangu ina umuhimu mkubwa sana. Kwa kwenye hizo hela ndugu yangu Tafanyia mziki, ila siwezi nikaanza kusema kwamba hiyo hela sijui nitafanya hivi nitafanya hivi, hapana.
Just ni recording, issue za kurekodi, branding nguo, ama ni vitu gani ambavyo unakuwa unavifikiria? Kwa sababu yani, lakini investment kwenye muziki, kwa sababu umesema utakuwa na label ambayo itakuwa inakusimamia pia.
Ya, au lebo ya mziki ambao inakuwa inanisimamia ni BSS wenyewe ndo ambao wananigea hiyo lebo, kwa sababu pia ndo ahadi zao kwenye zile hela. Hawakutaka kumpa mshiriki ambaye ameshinda moja kwa moja. Mimi mshiriki nimeshinda mwaka huo jana nimeshashinda, afu wananipa milioni 50 zote? Hapana. Wengi walikuwa wanakimbia kwenda kununua mashamba, wengi walikuwa wanakimbia kwenda kununua ng'ombe wa maziwa, wakafanya hizo biashara, mwisho wa siku mziki wasifanye. Kwa hiyo wenyewe wakaona hapana, hizi hela tunakata nusu nusu kwa nusu, 30 hizi zinaenda kwenye nini? Kwenye lebo itakao msimamia huyu msanii mpaka tuone at least amefika sehemu fulani, afu huko ajiendelezage yeye mwenyewe. Yeah.
Okay, hapo tumeelewana zaidi. So plan zikoje? Tayari kama unavyosema kuna mambo mengine process zinaendelea za mshiko kuingia, lakini tayari bila shaka kuna plans zinakuja.
Ya, kuna plani nyingi. Namshukuru sana Makonda. Namuappreciate yule jamaa genius sana. Makonda, kuna kipindi tulikuwa tuko top 10, tumebaki top 10. Sasa bahati nzuri pale wakawa wanapiga gitaa nini wanaimba watu, tukawa tunaimba nyimbo fulani, tukawa tunamuimbia imbia, lakini tulienda kumtembelea sisi.
Alitembelea Mlimtembelea ofisini.
Tulienda kumtembelea ofisini kwake, alitupokea vizuri, ila akawa ameruhusu kwamba kama kuna mtu ana nyimbo yake basi aimbe. Ah, ise nikaenda faster sana kwa sababu tayari nilikuwa na wimbo wangu napigaga piga kwenye gitaa, ikabidi nimuimbie. Nikaimba pia nikapiga gitaa. Namshukuru Mungu aliweza kuuelewa. Sio simple sana watu kama wale, yani kwamba eti simple tu kasema wewe uko vizuri sijui na nini, hapana. Ilikuwa so simple. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuelewa na akaahidi kwamba atanifanyia video. Kwa hiyo saizi na hesabu nina kideo kwa babangu Makonda ambaye naaminia, yani mimi namuaminia sana. Na video yangu moja, lakini inabidi ile audio ambayo ilisema nikairekodi vizuri upya. Kwa hiyo ndio mipango ambayo inaendelea, inabidi nirekodi vizuri hiyo audio upya ili video anifanyie. Alafu na mipango mingine inaendelea, nyimbo ziko nyingi kwa sababu mimi nisharekodi nyimbo nyingi, ninachokifanya sasa ni kurudia tu. Yeah.
So Meshack, ndo safari inaanza sasa na ustaa unakuja. Ukisikia kwamba kuna watu wanasema kwamba kuna wasanii wengi wa BSS wanafeli, hawafiki. Na isitoshe tukiangalia mshindi aliyopita kama Kayumba hakufanya vizuri sana. Unapata picha gani?
Hicho kitu ndio kinachonipa stress sana, lakini sitaki niwe stressed sana na hivyo vitu na hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu naamini mimi katika Mungu akishanipa uzima, afu mimi tayari na ile passion ya kufanya kitu ninachokifanya, basi kila kitu kinawezekana. Au ambao walishakuwa washindi afu hawakufanya vizuri sana, siwezi nikajua matatizo yalikuwa ni nini, kwa sababu mziki una changamoto nyingi na pia mziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo you never know, huwezi kujua wewe nini kitakukuta na yeye nini kilimkuta, hawezi kukusimulia maybe, huwezi kujua. Kwa hiyo kwenye mziki kuna mambo mengi. Yeye inawezekana kuna vitu vilimkuta vikamkwamisha asiweze kufika, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu basi hivyo vitu visinikute, visinikwamishe mimi nisiweze kufika pia, kwa sababu kwanza naweza nikasema nyimbo ninazo, naweza nikakaa nikaandika nyimbo, naweza nikakaa nikadesign wimbo wowote wenye idea nzuri. Hicho kitu Mungu amenibariki na namshukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo kwenye hicho kitu tu chenyewe nakifanya naweza nikaaminisha Watanzania na wanaweza wakaelewa. Kwa ile kwamba hawawezi kwenda huko, hawawezi kutusua jamani, sijui nini na nini, kwamba kuna tatizo BSS, hakuna tatizo lolote. Maybe ni changamoto ndogo ndogo, mtu nakuta imemkuta labda imemshinda au imemkuta yeye ameona ameteleza kidogo, ndo hivyo. Yeah.
Okay, tukiangalia mziki wa Bongo Flava.